Verse 12. So nitashare tu neno kwa ufupi, alafu tutakuwa muda wetu utakuwa umeisha. Luke chapter 6 verse 12. Are you ready for the word of God? Bwana asifiwe. So in the book of Luke chapter 6 verse 12, kama umefika, either kama uko na Biblia ama uko na simu. So Chebe, tulikuwa tunafanya introduction, kuja tu, you cannot run away. Sasa utakuja hapa mbele. Makofi ya Chebet. Yes. Sasa unaona ukikuwa nje wakati wana introduce, kuja inabidi tu unakuja mbele. Yeah. Tunasema jina, penye unatoka, and if you are born again.
Bwana Yesu asifiwe, asifiwe tena. Kwa majina naitwa Chebet, nimeokoka na mpenda Yesu. Natoka Booster.
Amen. Makofi ya Chebet. Tunajaribu ku boost confidence ya watu. Tukikupea microphone ni confidence tunafanya nini? Tuna boost. Sasa watu wamekaa kwa bench wote. Kuna viti hapa. 1, 2, 3, 4. Kuna viti hapa. You come and take a seat. Amen. So are you there in Luke chapter 6 verse 12? Yeah, hapo iko sawa. Luke chapter 6 verse 12. The Bible says, "Now it came to pass in those days that he went out to the mountain to pray and continued all night in prayer to God." Verse 13, "And when it was day, he called his disciples to himself, and from them he chose 12, whom he also named apostles." Verse 14, tunatajua majina yao sasa. Simon, whom he also named Peter, Andrew his brother, James and John, Philip and Bartholomew, Matthew and Thomas, James the son of Alphaeus, and Simon called the Zealot, Judas the son of James, and Judas Iscariot, who also betrayed him. Hallelujah. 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 So, Bible says, it came to pass in those days he went out to the mountain to pray. Ati Yesu siku zile alienda mlimani kufanya nini? Kuomba, si ndio? Praise God. Na tunaambia kwamba aliendelea kwa maombi usiku yote. He continued all night in prayer. Tuko hapa kweli? Kuna mtu hapa anakumbuka kuna githeri kwa nyumbani? Tujaribu tukue tu hapa. Praise God. In those days he went out to the mountain to pray and continued all night in prayer. Ati Yesu alienda kwa mlima kuomba na akaendelea kwa maombi usiku yote, all night in prayer. Bwana asifiwe. So jambo ambalo linataka tuangalie hapa, he prayed the whole night. Yesu mwana wa Mungu aliomba usiku wote. Wewe mtoto wa Wafula, je, unahitaji kuomba usiku wote? Unahitaji kuomba muda mrefu kweli? Bwana Yesu asifiwe. Msiposema amen naamini hamuelewi. Praise God. So Yesu Kristo ameenda maombi na anaomba usiku wote. He prayed the whole night. He spent the whole night praying. Hallelujah. Alafu naambiwa mchana sasa ndiye alikuwa na assignment ya kuchagua wanafunzi wangapi? 12. Hallelujah. So kabla Yesu achague 12 disciples, kuna assignment ambayo alianza nayo. He went and prayed the whole night. He prayed the whole night. So my sermon is the benefits of praying for long. The benefits of praying for long. Pasi kitabu inakaa yako. The benefits of praying for long. Sasa mbona tuombe muda mrefu? Mbona tuseme tu Our Father who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done as it is in heaven. Give us what? Forgive our sins as we forgive those who sin. Mbona tu tusiombe hiyo peke yake na tuseme na haya yote nimeomba na kuamini. Amen. Mbona tusiombe tu hiyo simple na tuseme Bwana Mungu, kile sijaomba Roho wako afanye nini? Mbona Yesu anaenda kwa mlima na anaomba usiku mzima? Like alikuwa na prayer points ngapi ndiye aombe usiku wote? Is a question nawauliza. Ni nini hiyo ilifanya Yesu akaenda akaomba usiku mzima? Mbona akuomba dakika 10 ama akienda sana 1 hour na aseme I now believe the Lord will do it. Na aende alale. Yesu mwana wa Mungu kabla afanye uamuzi wa kuchagua wanafunzi 12 alienda mlimani, na mlimani alikuwa anaomba usiku wote. He prayed the whole night. He prayed the whole night. The whole night. Saa 1, saa 2, saa 3, saa 4, saa 5, saa 6, saa 7, saa 8, saa 9, saa 10, saa 11, hata maybe mpaka saa 1 asubuhi. He prayed the whole night. Hiyo ni masaa mangapi roughly? More than 8 hours. Alafu kesho yake alikuwa na assignment ya kufanya ni kuchagua wanafunzi the 12 disciples. So swali yangu ni kwa nini uombe usiku wote? Kwa nini uombe hii masaa yote? Why should you pray for that long? Ni imani hauna ama ni doubt? Why should you pray for that long? Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Sasa Mungu atatusaidia tutajibiwa hiyo swali. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. So before he made a major decision in his life of choosing the people close to him, he prayed the whole night. So kuna maamuzi ambayo iko na impact kwa maisha yako. There are some decisions that have a so great an impact in your life. You cannot afford to just choose lazily. Lazima ujiweke muda mrefu kwa uwepo wa Mungu ndio ukuwe sure na kile unafanya nini? Unaamua. There are some destiny decisions that you cannot just make. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo kwa maisha yako ambayo yanaweza athiri maisha yako sana ukiingia tu bila kufanya nini? Bila kuomba. So Yesu Kristo ndiye asiingie katika hiyo pit ya kufanya wrong choices, ilibidi aende usiku mzima kuomba. The whole night he was praying. The whole night he was praying. The whole night he was praying. Na hata kama aliomba usiku yote, baada alichagua Judas. Mwenye alikuja kufanya nini? Kumuuza. Sasa Yesu mwana wa Mungu anahitaji kuomba usiku mzima. Na wewe mtoto wasichangi. Wewe unataka tuombe dakika 5 na useme na haya yote nimeomba. Yesu mwana wa Mungu anahitaji kuomba usiku mzima. Ndiye achague tu wanafunzi ngapi? 12. Na bado anachagua mmoja wao ni Judas. So kuna maamuzi kwa maisha yako hauwezi uka afford tu kuamua bila kuomba. Na hii kuomba sio tu maombi ya kuambia Mungu, no, is a prayer that you consecrate your time. Unaipea muda kabisa, alafu unaomba. Praise God. Praise God. Praise God. Kwa mfano mtu mwenye unafaa kuoleka ama kuoa, umependa tu sura, unasema huyu ndo nitaoa. Praise God. Mnaniangalia aje? Kwani ni nyinyi? Kuna maamuzi hauamui tu hivi hivi. You have to pray. You have to wait on God. Mungu ndiye anajua kesho ya mtu. Praise God. Huyo mtu mwenye ako tall, dark and handsome, ako na wanasemaga six packs. Unaweza chagua hiyo six pack tena ikuje kupiga ngumi. Praise God. Sasa kuna maamuzi hauamui tu kwa kuona na macho. You have to take time to pray. You have to take time to pray. As you pray, the Lord will reveal that the heart of that person. Mnanisikia kweli? Wakati unaomba, Mungu ataonyesha huyo mtu moyo wake vile uko. Unaweza fikiri anaongeanga softly ni mzuri, lakini wakati unaomba ndio Mungu sasa atafanya tabia yake fulani moja itaonekana, na unasema from today it is over. Praise God. Hallelujah. So watu wamejipata kwa traps ambazo hawakufaa kuwa ndani. Sababu gani? Waliyafanya tu uamuzi tu haraka haraka. They never took time to pray. So there are some destiny decisions that you don't just wake up and decide. Praise God. Ati leo nimepata connection naenda kwa tar, unaenda tu hivyo. Na ukirudi kwa coffin. Praise God. Praise God. Haufanyi tu maamuzi ya kuhama tu hii Kenya na unasema I'm going to. No, there are some decisions that will impact your life. Before you decide, you have to take time and pray. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hey, hallelujah. Kuna maamuzi haufanyi tu. Yesu Kristo ni mfano wetu. Yesu Kristo kabla aamue mambo fulani, alichukua usiku mzima akiomba. The whole night he was just praying. Father, help me. Father, help me. I'm going to choose disciples. I'm going to choose people who are going to work with me for the rest of my earthly ministry. Father, help me to make the right choice.
Prophet Samuel alikuwa prophet na bado alifika kwa nyumba ya kina Daudi na akasema huyu ndio Mungu ame anoint. Sauti ya Mungu ikamwambia, prophet, umemiss round hii. Mimi Mungu siangalii kama vile watu wanafanya nini? Watu wanaangalia maumbile, lakini mimi Mungu naangalia nini? So Eliab akapita akamwambia sio huyo, sio huyo, sio huyo. Akauliza, na kuna mtu mmoja hayuko hapa? Wakasema na kuna ka last born anachunga kondoo. Akasema hatutakaa mpaka afanye nini? Aletwe hapa. So akakimbia akaleta nani? David. As soon as alifika hapa, sauti ya Mungu ikamwambia, this is the one, anoint him. Akachukua flask ya mafuta, pembe ya mafuta, akafanya nini? Akamanoint. Akasema from today the Lord has made you king. God has made you captain of his army. So prophet mzima mwenye anasikianga Mungu, prophet mzima mwenye akikaa hivi anaanza kuona visions, prophet mwenye akikaa na wewe hivi anaanza kuona maisha yako ya jana, leo na kesho. Hiyo siku alimiss. Na tukapata lesson kubwa sana kwa Biblia. Mungu haangalii kama wanadamu. Mungu anaangalia moyo, wanadamu wanaangalia nini? Maumbile. Praise God. So mimi pia ni mtu naangalia maumbile. Praise God. Wewe sema ati umekuja tumevaa kiolela, olela unasema ati Mungu anaangalia roho, wapendwa msie. Hapana. Sisi sio Mungu, sisi ni tutaangalia vile unakaa. Praise God. Hujachanua nywele, wewe ni msichana mzuri. Tutaangalia vile unakaa. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So Yesu Kristo kabla afanye destiny decisions kama hii ya kuchagua watu wenye watakuwa na yeye, alihitaji kuomba. Na kuomba dakika 5, alihitaji usiku mzima kufanya nini? Kuomba. So kuna maamuzi yako na impact kwa maisha yako. There are some people you can choose, kumbe you are choosing the devil. There are people you can choose by what you see without consulting God. Na ndio maana kuna vitu Mungu hatakingi kuingilia. Sababu gani? Ukifanya maamuzi hukumuhusisha. Hallelujah. Hallelujah. So kabla Yesu achague wanafunzi 12, he prayed the whole night. He prayed the whole night. He prayed the whole night. The whole night, usiku mzima. More than 8 hours he was just praying in the mountain. Aliomba akiwa peke yake. Watu wanaomba siku hizi wakiwa WhatsApp. Watu wanaomba wakiwa TikTok. Watu wanaomba wakikuwa wako data iko on. They are praying. Baba nakushukuru. Remote iko kwa mkono. Asante, wewe ni mwema. You are not praying, oh. You are playing. You are not praying, you are playing. Watu wanaomba wakikula. Na mtu akauliza pastor wake, ni vizuri nikiomba nikikula? Okay, acha niseme kwa Kiingereza. Somebody asked his pastor, is it okay for me to pray while eating? Na pastor akamwambia, okay. Na akamuuliza tena, or is it okay for me to eat while praying? Gani iko sawa? Hey, answer me. Is it okay to pray while eating? Or is it okay for me to eat while praying? Simunijibu hata hapo. English, English, English. Imekuwa ngumu. Sinyi mnafuatilianga movie za wazungu na mnaelewa. Eh? Is it okay to eat while praying or imekuwa ngumu? Imekuwa ngumu. So there are some decisions you don't just wake up and decide. No, you have to pray. You have to pray. Kwa mfano, kama umepanda Trans Nzoia, Mungu anakuanga amekuwekea watu wenye watakusaidia, watafanya maisha ikuwe rahisi wapi? Trans Nzoia. Leo ukiamka unasema mimi leo ninaenda Lodwar. Unaweza jipata kwamba una struggle sana Lodwar. Kuna watu waliacha kazi. Wangeuliza Mungu, niache kazi ama niendelee? Lakini hao walisema huyu boss amenichukia, ninawacha. Na wanakaa miaka 4 bila kazi. Kama wangeuliza Mungu, Mungu angemwambia stay. Na pengine mpango ya Mungu ilikuwa ni kuchange boss. Na upate boss mwenye anakuwa favorable. Lakini wakaamua bila kuuliza Mungu, wakasema nimewacha hii kazi. Miaka 4 baada hawana.
Hawana kazi. Praise God. Praise God. So kuna maamuzi ya ufanye tu, lazima uulize Mungu. Lazima uulize Mungu. Mungu anaona kesho vile iko. Mungu anajua vile kesho kutwa iko. Mungu anajua vile next year iko. So if you don't ask God, you'll rush. There are some decisions that you'll rush. Kuna mateso watu wanateseka, sio mapepo, ni maamuzi yao. Praise God. Hallelujah. Kuna mateso watu wako ndani, sio ati ni shetani amewachukia, ni consequences za decision zao. So kuna mtu anateseka na si ati ni devil, ni yeye mwenyewe, ni consequences ya decisions zake. Na unafaa uombe Mungu akusaidie hata kwa vifungo ambayo uliingia mwenyewe. Mungu afanye nini? Akukomboe. Bible says even the legal captive shall be set free. Ati hata mfungwa wa kujitakia anaweza akafanya nini? Akakombolewa. Hata shida ya kujiletea mwenyewe, Mungu anaweza fanya nini? Anaweza kutoa ndani. If you cry for his mercy. Praise God. So number one, we are saying we pray for long when we want to make destiny decisions. Kuna maamuzi hatufanye tu, we have to take time to pray. Sometimes you'll take 1 week. Sometimes you'll take 21 days. Sometimes you'll take 6 months praying over the same same thing before tuamue. Bwana Yesu asifiwe. Hata mi there is something, kuna kitu inanisumbua and I'm praying. Na nimeomba tangu last year. Bado sijasikia sauti ya Mungu. Unajua Mungu ananga haraka. God is a king. Mungu ananga haraka. Sisi tunapenda vitu haraka. Hata chakula tunataka tu chips sababu ni haraka. Hatutaki kwenda kukata mboga. We just want fast. It is in the nature of man to love things. Yaani mwanadamu anapenda vitu vya haraka haraka. There is haste that is locked up in the soul of a man. Yaani kwa moyo wa mwanadamu kuna kitu inaitwanga haste. Kuharakisha inakuanga tu kwa roho ya mtu. Hata kuna mtu ako hapa anasema, hey, unajua nafaa nitoke hapa niende Tinga. There is haste. Haste ile ya kuharakisha mambo iko katika moyo wa mwanadamu. Na mtu ako hapa lakini anachora mahesabu. Nakuona. That is the nature of a human being. So, number one, we said we pray for long when you want to make important destiny decisions. Number two, when we pray for long, we open our spirit man. Tunapoomba muda mrefu, spirit man yetu anafanya nini? Anafunguka. Our spirit man does what? Opens. Huwa anapeana mfano, mwanadamu ako na spirit, ako na soul, na ako na body. Vitu ngapi? Ambia jirani yako nini na nini na nini. Sasa tukisema umeokoka ni spirit yako ndio iko born again, si ndio? Ama macho imeokoka? Si unaweza kuwa umeokoka na unapiga watu ngumi, lakini bado Yesu ni mikono haijaokoka, mdomo haijaokoka, unatusi watu tu vizuri tu, haufikiria hata, unaachilia tu neno. Bado unasema nini? Bado wewe ni wa kanisa, si ndio? Praise God. So a human being ako na spirit kwenye roho wa Mungu ako ndani, then kuna soul. Soul sasa tunaongelea kuhusu mawazo, feelings, emotions, the will. Hizo ni the soul. Alafu mwili sasa, the body, macho, masikio, mikono, miguu. This is the body. So tunapoomba muda mrefu, when you pray for long, our spirit man opens. Spirit ya mtu ikifunguka vizuri, tukihubiri neno kama hili, hii neno analipokea. Mbona kwa nini unasahau Biblia sana? Unasahau verses. Sasa kuna mtu tukitoka hapa amesahau tulisoma verse gani? Spirit yako iko closed. Unanisikia tu na akili. Unanisikia tu na akili. Kuna mtu akijaribu kuomba hata anachoka. Spirit man haijafunguka. When your spirit gets open, tukiingia kwa maombi you enjoy prayer. So umeona kwa nini una struggle na maombi? Unaomba na akili. You pray from your brain. You pray from your brain. But when you pray with your spirit, even your emotions are involved. And you enjoy prayer. Hallelujah. Praise God. So when we pray for long, our spirit man gets open. We become receptive to the things of the spirit. Tunaanza kuwa watu wenye tuna receive mambo ya kiroho. Mambo ya kiroho. Kuna mtu ananielewa kweli?
Is somebody getting me? So, praying for long activates your spirit man. Najua umeokoka, umemkubali Yesu kama mwokozi wa maisha yako, but it takes time for your spirit to develop until you start understanding spiritual things. You start understanding the voice of God. You start understanding the purposes of God. Mpaka ujue ministry yako ni gani, mpaka ujue Mungu amekuita kwa capacity gani. It takes time. Hautaokoka Monday na Tuesday unasema mimi sasa ni apostle. Mniite apostle. Wasipokuita apostle unakasirika. You are not an apostle. Si kama watu kama hao. Usipomuita tu apostle ama pastor ama prophet ama teacher anasikia hasira. Watoto wa kiroho wanapenda titles. Praise God. So we are saying when we pray for long, our spirit man opens. Hata mimi kitambo nilikuwa sishikangi Biblia. Nilikuwa nikisoma verse asubuhi, jioni hata nikijaribu kukumbuka sikumbuki. Ama ukiota ndoto mzuri kutoka kwa Mungu haukumbuki. Na niliota nini? Wewe uombeangi ndio maana unasahau. Wangapi wamesahau chenye waliota? Ukiona unasahau vitu unaota, hey, your spirit man amelala. Unafaa ufanye nini? Umwamshe. Na kuamsha spirit man si kuomba dakika 2. You have to take time to pray. And as you pray, your spirit man gets open. Utakuwa nakumbuka kila kitu Mungu anakuambia. Kila kitu. Kila kitu utakuwa nakumbuka. Why? The spirit man is awakened. Kuna mtu ananielewa kweli? If you're getting me, shout amen. Number 3, praying for long activates our discernment. When you pray for long, our discernment is activated. Discernment ni nini? Discernment. Discernment ni uwezo wa kupambanua mambo ambayo ni ya Roho Mtakatifu ama mambo ambayo sio ya Roho Mtakatifu. Like a discerning heart. When you pray for long, prayer activates our discernment. Sasa hii sio maombi ya kuombea shida zako. Mungu nataka kazi, Mungu umenisahau muda mrefu. No, sio hiyo. Ati Mungu sasa nataka mke, nataka mume. No. Kuna maombi zaidi ya kuambia Mungu shida. Na usahau Mungu anajua shida zako. Jesus knows all about our struggles. He will guide till the day is gone. There is not a friend like the lowly Jesus. No, not one. No, not one. Hapana rafiki kama Yesu. Sing it. Yu pekee, yu pekee. Hapana rafiki kama Yesu. Yu pekee, yu pekee. Yesu, Yesu ajua shida zetu, aweza kutuongoza. Hapana rafiki kama Yesu. Yu pekee, yu pekee. Sasa wakati tunaomba muda mrefu, we are activating our discernment. Discernment ni kusema mtu anaweza kuwa ananidanganya na najua. Deep in my spirit I know huyu mtu ananidanganya. Praise God. Discernment inakuwa activated. Praise God. Kuna vitu naogopa hata kushare. There are things naogopa kushare. Kama before Pastor Brian akuja imba hapa kwa msaada wa Mungu. That is the song I wanted to sing. But sasa nitaka kuimba kama worship, not as a praise. Like spirit yangu inajua mambo before hata yafanyike. Discernment. Praise God. Hallelujah. Wangapi wangependa kuwa na discernment? Lazima upende kuomba muda mrefu. Hii kuomba kwa dakika 5 unasema sasa nimelala. Sometimes leo umesahau kuomba, kesho unaomba, siku nyingine unasahau. Huwezi tembea na Mungu hivyo. Ukitaka kutembea na Mungu ni kila siku, kila siku, kila siku, kila siku. Sometimes umechoka but unaweka alarm inakuamsha. Sometimes nakuwa nimechoka, naweka alarm mara tatu. Naweka saa 9 kamili, saa 9 na 15, saa 9. In that nikikata hii ya saa 9, hiyo ingine nita. So the more ina ring, the more inabidi niamke. Ingine sio nakuwa umefunga macho lakini mkono ina.
Sikusema utaomba ndio unalala sana. No. When you pray for long, our discernment is activated. Our spiritual senses become alert. Vile mtu ako na 5 common senses, pia mtu ako na 5, ako na spiritual senses. Kwa mfano, you know before danger happens, unajua tu. Before something good happens, unajua tu. Praise God. Hallelujah. Sometimes unakuwa na burden ya kuombea mtu fulani. It is your spirit that is alert. It is your spirit that is active. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Sasa lazima uombe muda mrefu ndio hiyo vitu sasa ikuwe active. Ndio your spiritual senses ikuwe active. Lazima ujifundishe kuomba muda mrefu. Mnanisikia kweli? You must learn to pray for long. The English word is called tarry. Tarry in prayer. Tumekuwa tukifanya mikesha inaitwa tarry to tarry. You just take long in prayer. I'm not stopping. Ninaendelea tu kwa maombi. I'm not stopping. My body is complaining but I still press in prayer. Hao ndio watu Mungu huwa ana anoint. Lakini ukitaka tu Mungu akupee material things, hauhitaji kuomba muda mrefu. Nahitaji kazi, nahitaji like hiyo huhitaji muda mrefu. But kama unataka spiritual things, kama unataka anointing, kama unataka neema ya kutumikia Mungu, kama unataka kuwa na uhusiano mzuri na Mungu, it takes time. Hata ukienda kwa hoteli, chakula yenye inachukuanga muda mrefu ndio tamu. Kweli si kweli? Ukweli ama si ukweli? It takes time. Tukienda, mimi najua kuna watu hata hoteli bado wanaitisha ati cabbage. Mtu amekwambia itia cha unataka na unaitisha chapo ndengu. Mtu akwambia itia cha unataka, unaitisha chapo ndengu kweli? Chapo madondo. Praise God. We are ni kama sijui nasema aje. This is what we are saying. Ile chakula ambayo ni tamu, it takes time to prepare. Si ndio? Praise the Lord. Yeah. So if we really want to enjoy our fellowship with God, it takes time. It takes time. It takes time. Number what? Number 4, praying for long recharges your fire. Unapoomba muda mrefu, your fire become recharged. Ni kama mbona betri? Kwa mfano hiyo simu yako, acha nitumie vitu yenye mmezoea. Kwa mfano hiyo simu yako, kuna percentage ya moto ikikua haitawasha tochi. Praise God. Kuna percentage ya moto ikikua, ukifungua kamera inakataa. Brightness inafanya nini? Inarudi chini. Kwa nini? Is a power saving mode. Na kuna Wakristo wako kwa power saving mode. Kuna Wakristo wako kwa power saving mode. There are some possibilities that phone cannot do because the power is low. Betri iko chini. Kuna vitu hiyo simu haiwezi kafanya. Betri iko chini. Kuna signal siwezi ukapick kutoka kwa Mungu. Atakusikia sauti ya Mungu na hiyo level ya maombi. My brother, no. Kuna vitu hautaielewa kwa Mungu sababu gani? Level yako ya maombi ni below 15%. Imeonyesha red na unaendelea tu. It's just like a phone. Imeshaonyesha red. Imeingia power saving mode na bado una play game. What will happen? Itazima tu bila notice. In other words, hiyo simu inakuambia tu 15% battery low. Ikifika 10% inakuambia. Ikifika 5, next itakuwa nini? Itaenda off. Why? Hivyo ndio maisha ya Wakristo iko. Hiyo ndio moto wa kiroho huko. Kuna percentage ya moto ukikuwa nayo, haiwezi kafukuza hata mapepo. Si ati hauko anointed, hiyo moto hiyo. Hiyo moto hiyo ni kidogo. Hello. Praise God. Hiyo moto hata ukiombea mgonjwa hawezi pona, ndiye anakuwa mgonjwa zaidi. Battery low. So hivyo ndio maisha ya Mkristo iko. So when we pray for long, we are recharging our batteries. Tunajirecharge kiroho sasa. Unakuwa na moto wa mambo ya Mungu. You become on fire for God. Hallelujah. Praise God. Lakini kama ni kuombea mahitaji, hauhitaji kuomba muda mrefu. Just need to come tell Father, I I pray for this, I pray for my mom, I pray for this, I pray for this. Ni hiyo maombi ni mzuri, ni mzuri. Lakini kuna kiwango unafika unaambia Mungu, intensify, this fire is not enough. Niongezee moto. Praise God. Wakati unakuwa na moto hata ukui na aibu ya kusema nimeokoka. Kuna mtu hapa hawezi ambia mtu Bwana asifiwe. Wakamwambia praise God, anasema poa sana. Unakuwa na uoga hata ku represent Yesu. Hallelujah. Praise God. So one thing you have to trust God for is that God, rekindle my fire again. Moto wangu wa maombi uwake tena. Moto wangu fanya nini? Uwake tena. Mwambie Mungu, this level of fire is not enough. Intensify. Niongezee moto wa maombi. Hii haitoshi. Fanya nini? Niongezee. Praise God. Praise God. So when the battery is 15%, some features of the phone start getting off. They cannot function. Why? The battery is low. Kuna vitu hauwezi ukafanya na hiyo simu. Sababu gani? The battery is low. Until you charge. Until you charge. How do we charge? We charge ourselves in prayer. We charge ourselves in prayer. Ndio maana pia praying in tongues sasa inakujia hapo. Lakini kama ni mahitaji, uhitaji kuspeak in tongues. Kama ni kuambia tu Mungu, oh, I need this, I need this, hauhitaji kuspeak in tongues. But if you want to touch God, if you want to get deep in the things of God, you need sometimes to wake up. Maybe umekuwa na ndoto, hujui utaomba aje, you pray in tongues. Sometimes unakosa amani ukifikiria mtu fulani, hujui utamuombea aje, you pray in tongues. When you pray in tongues, you are praying in the perfect will of God. Huwezi ukaomba miss ukiomba in tongues. Ulizako jirani, hii Kiluhya utaomba mpaka lini? Hii Kikale utaomba mpaka lini? Ah, Jehova, ah, Jehova, ah, Nyasacha. Hii Kimaragoli utaomba mpaka lini? If you want to journey with God, lazima mtu akubali kujazwa Roho Mtakatifu. Lazima mtu akujazwe na Roho Mtakatifu. Ndio ukiomba sasa, kuna wakati unafika hujui utaomba nini. You pray in the Spirit. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Praise God. Another thing, namba ngapi sasa? Praying for long saturates us with the presence of God. Ukiomba muda mrefu unajazwa na uwepo wa Mungu. Ukiomba muda mrefu, you become saturated with the presence of God. You become saturated with the presence of God. On Sunday naweza amka saa 9, I pray from 3 to around 5:30. Nisinzie kidogo, nikiamka tujiandae kuja church. Nikikuja church sikuji saa 4 kama nakuja saa 2. Hiyo saa 2 to saa 3 I take time I pray. Alafu saa 3 ndio tutaanza maombi. So saa 3 tukianza na wewe mko mnanipata kweli? Wewe ukikuja saa 3 sasa leo tumeanza maombi na pasi. Pasi yako na backup ya 3 hours akiomba akiwa nyumbani. So mnaanza, mimi niko 30%, wewe unaanzia 1%. Praise God, because I'm a pastor, I must pray more than you. Ila siku nitapata washirika wanaomba 6 hours, mimi nitaanza kuomba 8 hours. Mnaona aje maneno? Mnaona aje maneno? I believe mimi ndio nafaa nikuwe kiongozi. Huwezi ongoza watu wenye wako mbele yako. Kwa mfano umekuja church saa 4, watu wameshaomba saa 3 mpaka saa 4, unataka kuwaimbia. Wewe hata ujisikilizi, uone wewe uko sawa kweli? Uko sawa kweli? Au uko sawa? Wachia wenye walitangulia wafanye nini? Sema mimi mwenyewe sijajiprepare. You do what? Kuna watu wanapenda microphone. Kuna watu wanapenda tu microphone. Huwezi waka hand over kwa mtu mwingine. Wanaamini kama ndio Holy Spirit Junior. No. Kuna time unasema, I'm not ready to lead. Let somebody else do what? Lead. Ama wewe usipo lead kanisa itakuwa kanisa. Praise God. Hallelujah. So what was number 1? Yesu Kristo aliomba muda mrefu kabla afanye maamuzi fulani. Destiny decisions. What was number 2?
Praying for long opens our spirit man. Number 3, it activates our discernment. Uwezo wa kupambanua mambo. Number 4, it recharges our fire. Then number 5, it saturates us. Inatujaza na uwepo wa Mungu. Praying for long causes us to be filled with the presence of God. Mtu akijaa uwepo wa Mungu sometimes hajuangi, but until the next time anakupea microphone uongoze sasa ibada, ndio unaona sasa kuna tofauti sasa. Hello, praise God. When you are filled with the presence of God, sometimes haujuangi, ni watu ndio wanajua, sio wewe. Sometimes you don't know. Praise God. Ni kama Jacob anasema kumbe malaika wa Mungu alikuwa hapa na sikuwa anajua. Hivyo ndio inakuanga. Sometimes you are praying, you are praying, you are praying, you are praying. Uko unaongeza uwepo wa Mungu kwa maisha yako, lakini haujui. But until upatane na situation yenye inataka udhirishe uwepo wa Mungu, ndio utajua kumbe niko na nini? I have the presence of God. Kuna mtu mwenye hajatosheka na uwepo wa Mungu. Kuna mtu mwenye anataka kuomba Mungu aniongezee neema ya kuomba. Maombi sio rahisi, lakini ni neema. Mungu anaachilianga neema. So wakati tunakuja kwa atmosphere kama hii, hata kama una struggle kuomba, wakati unajiachilia tu kwa Mungu, Mungu anaachilia nini? Hiyo neema. Did somebody get me? Did somebody get me? Stand on your feet. Ongeza sauti. Stand on your feet. Nishikilie nisianguke Baba, ukiniacha nitamezwa na dunia. Oh, achilia kibali chako juu yangu, achilia neema yako ndani yangu. Baba, naomba kibali chako, kibali chako. Yesu, naomba kibali chako, kibali chako. Rudisha tu hiyo strings. Baba, naomba kibali chako, kibali chako. Yesu, naomba ushirika wako, ushirika wako. Oh, kibali chako, oh, kibali chako, oh, kibali chako, oh, kibali chako. Achilia neema yako ndani yangu. Oh, achilia uwepo wako juu yangu Baba, ukiniacha nitamezwa na dunia. Oh, achilia neema yako ndani yangu Baba. Baba, naomba kibali chako, kibali chako. Oh Yesu, naomba ushirika wako, ushirika wako. Ah, kibali chako, oh, kibali chako, ah, kibali chako, ah, kibali chako. Ah, Yesu, naomba neema yako, neema yako. Oh Baba, naomba uguso wako, uguso wako. Lift your hands and ask him for grace. Lift your hands and ask him for grace. Lift your hands and ask him for grace. Oh, mwambie tu akupe neema tena. Mwambie akupe neema, akupe neema. Rabo sayanda labada. Shala baradegede baraka soto kopata. Lipra karada bazanda labradeske.
Liprakataladaba ramande lekiza baradoske liprazakata taladazikatela rabasata ladadada yantalabadazakata. Maombi ni neema, sio bidii peke yake. Maombi ni neema. Mwambie Bwana, nataka hiyo neema. Let that grace be multiplied. Let that grace be multiplied. Ratata rasokoto pakata liprakaradabazandalabagada laprakasakata prakata. The angels of ordination into the ministry of prayer are in this room right now. Makata palada baba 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 rapasokoto prakata labra liprakata labra gadaba. Mwambie Baba, this level of grace is not enough. This level of fire is not enough. I need another measure. I need another measure. I need another measure. Arabagazagadaba laprakata labragadaba leprosokoto pakata leprekezikata pakatapa laprakaradabazagadaba leprazukata pakata leprazandalabada rikasoto paradia leprakadabazagada yantalabagadaba. Napokea neema ya kuamka kutoka usingizi na kulita jina la Bwana. I receive grace to wake up from slumber and to pray. I receive grace to wake up from sleep and to pray. Katabazagada rapalagadabagada rapazakata. Huo uzito ambao umekuzuia kuomba unakuachilia in the name of Jesus Christ. That weight that has sat on you that you cannot live to prayer is leaving you. Kato zapata rapalagadabadaga. Can you just be genuine and ask him, Father, grace for prayer, grace for prayer, grace for prayer, grace for prayer. Rapalarabasire leprakanta labra liprazukataya laprakatalada rekete lebaradia liprazonda labada rakasakata rakatoskata rakatoskata rakatoskata. This measure is not enough. Lord, I need another measure. Lord, the measure to tarry before you. Teach me how to wait before you. Nifundishe kukungojea kwa maombi. Makata pata pata makato paragada. Close your eyes if possible and lift your voice to God. Makata pata makato pata pata parateketepe repelegedebede rapalagadabagadaba rapazagadaya razokoto pakatapa. Funga macho yako, paza sauti yako kwa Bwana. Rapakata pakata pata leprakata leprazukata prakata lipragoda bazagada bagadaba. Maombi kila mahali. Let prayers arise all over this room. Let prayers arise. Let prayers arise. Let that sweet incense of prayer arise. Kato patakata kato pakata pakata kato parakata pakata leprakatozikata laprakata pakata rapalagada bagadaba razokoto prakata liprakanda labada rapazanda labada rapakata pra ashatalaba. The Bible says, as he prayed, the fashion of his countenance was altered, makata pata, and his garment became glistering. Rapalagadabagada rapagadabagaza. Moses and Elias appeared as he prayed. Rapalada barakatapa lerusa baria takande leruska pedia gadaba rapakazagada yantozikatada leprakatozikatapa. Open your mouth and pray. Close your eyes and pray. Kata zapakatapa rapakatozilada liprakanda labada razukatapakata leprakandozikata ishalaba shelelelele rapakatapa laprakatapra. Ninapokea neema tena, ninapokea neema tena ya kungoja kwa uwepo wako. I receive grace to tarry in your presence. I receive grace to tarry in your presence. I receive grace. I receive grace. I receive grace. I receive grace. Makada baradaba lepreketelebede leparakatapata laprakatuzikata rapakata brakata liprakandalabada rabazakata rabazikata rabazandalabada reketeleberekete zapapapapa zaprakatapa zaprakatapra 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 rapalagada rabazandalabada rekeseketelebe. Make sure your mouth is open.
Make sure your mouth is open. Kadaba, rapalagada, rikatosapa, rapakata labada, rekezukata, rabazanda labada, rekesoprakata, rekesuprakata, rekesuprakata, makasata. Neema ya kuomba bila kukoma, hata changamoto zikiwepo. Neema ya kuomba bila kukoma. Arababababosebedebede, rebebebebebebesebebebebe, rapakata pakata, laprakata labrade, leperikata bagadaba, ramasata lagada. I must carry the presence of God. Lazima nibebe uwepo wa Bwana. I refuse to be a young man walking without the presence of God. Rapakatapa, rapalekatozapata, lekatopelegedebede, leketobedigadabagadaba, lekotebidagadabagadabagada, radagazagadaba, radegazagadabagadaba, rapakatapa. Baba, tumekuja kuchota uwepo wako mahali hapa. Makatobadegazagade, rekotepelebedegedebegedebe, rapalagadabagazagada. Ongeza nguvu kidogo kwa maombi. Rapakatapa, rapakazakata, leprakata laba, ramasando labada. If there is a man to prayer, there is a God to answer. Kama kuna mtu wa kuomba, kuna Mungu mbinguni wa kujibu. Oh, shata shata shata. Liprakada bazanda labradoskete, liprakada labradoskete, laprakata labarakata, leprezizi labarandia, leruska badia gadaba, ramasele dedede, rikato ziprakatoskata, rakatatata, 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 yando sipakata. Lord, as I pray, activate my discernment. Lord, as I pray, activate my senses of hearing you. Lord, as I pray, Lord, as I pray, open my eyes in the realm of the Spirit. Lord, as I pray, open my ears. I want to hear deep things. I want to hear deep things. Kato pelado repeleba dega dagada radado zagada radado zagada rakata pakatapa la prakata pra. Lord, as I pray, let every yoke break. Lord, as I pray, let every burden be lifted. Makada bazadagada. Let every weight leave me. Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sijui, uwepo wako Bwana uwe nami, uwepo wako Bwana. Lift those hands to him. Ombi langu, ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe. Ombi langu, ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwe nami, uwepo wako, uwepo, uwe nami, uwepo wako, uwepo, uwepo wako, uwepo wako, uwepo wako, uwepo wako, nikiimba uwepo, uwepo, uwe nami, nikiomba uwepo, uwepo, yandori masela doselelema, uwepo wako, uwepo wako, uwe nami. Inua mikono. Uwepo wako, uwepo wako Bwana, uwepo wako, uwepo wako Bwana, uwepo wako, uwepo wako. Wakitazama na nyumba yangu wakuone wewe, unifinyange, unifinyange. Wakitazama na ndoa yangu Wakuone wewe, unifinyange, unifinya. Wakinitazama, wakinitazama, wakuone. We are worshiping. Ah, unifinyange. Wakinitazama, wakinitazama, wakuone wewe, unifinyange. Nataka sisi wote tukuje hapa mbele. We worship from this place. Kila mtu kuja hapa mbele. Shakata parada baba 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 ya da la da da. Relelelele bele bele bele. Shika mkono wa jirani yako upande wa kulia na kushoto, face me. Rapakada bazelelelele. Pastor, unaweza kuwa uko mwisho. Rapala la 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 ba ya lelelele. Roko pore le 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 le. Shala la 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 ma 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 le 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 le. Rakata la ba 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 sanda la ba da. Rakasakata prakata la da da. Open your mouth, talk to him. Radosa da da, radadosa da da. I want you to pray like never before. Shalubra hisketela. Rebide berida baragada bagada. Rapakata la bragada. Fungua kinywa chako mpendwa. Makata la bragada la ba. Close your eyes, open your mouth. Retokoto pelegedebe. Liprakala da ba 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 ba. Lord, I want more of you. Lord, I want more of you. Lord, I want more of you. Kadaba rapakatapa. Kiwango kingine cha nguvu zako, kiwango kingine cha uwepo wako. Open your mouth. Rapalagada leparia sute lepreketo lebede ripa ba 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 ba. As he prayed, as he prayed, hey shalada shelede baba baba rapakata pakata leprakata labada. Father, I receive grace from this altar. Father, I receive grace from this altar. Father, I receive grace. Shela baba baba rapakata pakata rapaleda baragadaba leprasotokoto pakata riprakada bagada bagada la parada bazagadaba leprezikata bagadaba leprakatozikata la prakata prakata leprekezegedebe. Pokea neema tena ya kuomba. Ashatalaba. Awake from sleep, awake from sleep, awake from sleep. Pokea neema tena, pokea neema tena. Kadaba rado sabakata rapasakata. I speak judgment over every obstacle in your prayer life. I speak judgment over every power fighting your prayer life. Rapakatapa, leprakatalabra. I rise against every power preventing you from praying. Rapalagadabagada. Kila nguvu ambayo imekuzuia kuomba, I break it now. I break it now. I break it now. Go and pray, go and pray, go and pray. Rabo seleberegida, rapalagadabazida, rekesopradiga, lapakatapa, laprakatapra, leprazakata. That power holding you from prayer, I break it now. I break it now. Kadobaragada, kadobaragada bagada, repelegede baragada. Rapakasatapa, laprakata labra. That obstacle, I remove it from your life. I remove it from your life. Masatakata. Hiyo roho ya usingizi nimeiondoa, nimeiondoa, nimeiondoa. Kadaba lepelebede zikela bababa rokoto bobobobo rokoto bobobobo rokoto bebebebe laprakatapa. I set you on fire now. I set you on fire now. I set you on fire now. Kadaba rapalagada bagada rapakatapa. A warrior must awaken from within you. Rokoto bebebebe rokoto bebebebebe roko sobradia gadaba la prakata labada repelegede bredozikata la prakata labra lepresikata la prazukataya de la doza de la de la labada. Yeah. Yelelelele. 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 Oh. We are drinking from the Holy Ghost. We are drinking from the Holy Ghost. We are drinking from the Holy Ghost. Right now we are drinking. Kadaba.
Ratela basotokotopo leprekuta labrahanda lagada rapakata pakata leprezukata bagadaba ramasanta rapakata lepresokata laprakata lagada ramasanda labada leprekezigadabada. Yeah. Nahitaji neema yako Bwana nisaidie. Best, best. Nahitaji neema yako Bwana nisaidie. Ayatalabagada. Nahitaji neema yako Bwana nisaidie. Nahitaji neema yako Bwana nisaidie. Kumbe ndivyo ulivyo, ndivyo ulivyo, ndivyo ulivyo, hakuna kupinga. Ndivyo ulivyo, ndivyo ulivyo. Sing it, sing it. Ndivyo ulivyo, ndivyo ulivyo, hakuna kupinga. Ndivyo ulivyo Bwana, ndivyo ulivyo, oh, ndivyo ulivyo, ndivyo ulivyo, hakuna kupinga. Umekuwa mpole, umekuwa mwenye huruma, ndivyo ulivyo, hakuna kupinga. Father, we pray. Thank you for the grace we have received from this altar. We receive it with thanksgiving. In Jesus' name we pray. Put your hands together for Jesus. Amen. Tumefika mwisho.